Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, the one and only in town, Rajab Kiza Kabonga. Kama unavyotizama kwa upande wangu nyuma ni kwamba leo na jana tarehe 30 na 31 kumeendeshwa mafunzo zaidi sana ambayo yanalenga masuala ya COVID-19 wakati huu wa dharura, na tukizingatia kwamba COVID duniani sio kwamba imekwisha, bado ipo, lakini watu wanahimizwa kuendelea kufuata zile taratibu za COVID. Na kwa upande wa Uvira kupitia shirika la Internews, shirika ambalo linasaidia kupush na kusukuma mbele watu wa media, wameweza kuorganize hii na kuwaita waandishi wa habari pamoja na watu wa mashirika ya kibinadamu pia mashirika ya kiraia ili kuweza kupata mafunzo ambayo yataweza kuwasaidia wao nao pia kwenda kupeleka taarifa hizi kwa jamii. Na mambo haya yalianza tokea tarehe 30 na mambo yalikuwa ni mengi sana. Tunaweza kuangalia jinsi ilivyokuwa wakufunzi jinsi walivyofanya kazi yao tarehe hiyo 30, na pia mwakilishi wa shirika hilo alikuwa na haya ya kuzungumza na waandishi wa habari wakati maiki zetu ziliweza kumtembelea.
Sisi ni shirika Internews ambayo linatumika ndani ya upashaji wa habari ndani ya Kongo. Tunaliandaa kikao hiki kwa kushirikisha wale ambao wanatumika kazi ya kusaidia wananchi wa Kongo ambao wanaitwa wa humanitaire na wenzetu ambao wanatumika ndani ya kazi ya kusaidia raia na wale wapashaji wa habari ili wakuwe na mahusiano juu ya upashaji wa habari kuhusu chanjo ya coronavirus.
Haya yalikuwa ni ambayo yalifanyika tarehe 30 na tarehe 31 ndio hii ambayo tunakwenda kuhitimisha. Watu pia walikuwa katika shamra za hapa na hapa kama unavyotizama kwa nyuma, ni baada ya mafunzo. Sasa watu wakakuwa kwenye vitengo vitengo ili kuweza kujadili yale ambayo yametengenezwa. Lengo ni namna gani watu wanavyoweza kujihamasisha ili kuweza kusaidia jamii katika masuala ya COVID-19. Na niliweza kuzungumza na moja kati ya wakilishi wa mashirika ya kijamii, mashirika ya kibinadamu, na mama huyu alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ndiyo, mafundisho haya ni ya muhimu zaidi, kwani tunakuwa watu ambao tunahamasisha watu wengi, na katika mafundisho yao walituonesha kama tunapaswa kuwa na hamasisha watu, tukiwaambia watu mambo ya ukweli, na wakati tunawaambia tunaweza tukawajongeza mbele ama tunaweza tukawapoteza. Ndio maana inabidi wakati tunahamasisha watu ama tunatoa habari fulani, tujihisi kwamba hiyo habari ambayo tunatoa ni habari ya kweli.
Na pia niliweza kuongea na daktari ambaye aliweza kufundisha naye na aligusia kitu fulani ambacho kinaweza kuhamasisha kwa jamii. Pia tumsikilize kwa kile ambacho naye alizungumza siku ya leo.
La leçon d'aujourd'hui a un grand impact par rapport à la communauté, parce que quand la communauté est bien informée, la communauté s'intègre, la communauté s'approprie les activités. Donc, comme les infos, nous comme humanitaires, nous comme médecins, dans le cadre de Covid-19, nous pensons que si les informations arrivent jusqu'au fond de la communauté, il y aura une bonne implication de la communauté dans les activités de la Covid-19, surtout à la vaccination qui est la grande partie, qui est l'une des meilleures préventions pour Covid-19.
Naam, hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwa siku ya leo na yamekuwa ni mengi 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 sana. Na pia mwakilishi tena wa shirika hili Internews kwa siku ya leo pia alikuwa na kuzungumza naye, pia tumeweza kumsikiliza.
Le vaccin. Puisqu'il faut que la communauté comprenne, on se l'est dit hier, l'importance du vaccin et de la vaccination, la participation. Kishaambia batu que le vaccin.
Asante sana kwa kuendelea kuangalia Tanganyika TV, na hii inaonyesha ni kiasi gani jinsi ndugu mtazamaji ulivyokuwa makini na kuendelea kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Usikose, maana Tanganyika TV ni kwa ajili ya jamii na jamii ndo hii hapa. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP. Asante.